Kabisa una majani, ule moto unawaka kwenye mti ule, halafu yale majani yamestawi hayaungui, lakini moto unawaka. Sasa anabaki sasa hichi nini? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia inni ana rabbuka wa ana ikhtartuka fastami lima yuha, mimi nimeshakuchagua wewe katika mitume wangu. Sikiliza sasa maagizo yangu, sikiliza kazi hiyo, sikiliza maagizo yangu. Idhhabu ila firauna innahu tagha, na kutuma rasmi kwa Firauni kule ulikokimbia zamani, sasa hivi ndo kapitiliza kabisa, anayofanya sasa hivi hayafai. Faqul lahu hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Nenda mwambie hupendi kuongoka Firauni, nimekuja nikuongoze umjue Mola wako umuogope. Anamwambia hivi. Yule bwana anakumbuka. Akamwambia Rabbi, huko unakomtuma mimi ni wanted, natafutwa hivi unavyoniambia niende huko, ninatafutwa. Sasa nikienda hapo nikamwambia mimi ni mtume, ndo ninawakumbushia kabisa ile balaa niliyoianza zamani. Lakini nina tatizo jingine. Akasema wala yantaliku lisani, ulimi wangu si fasaha. Nabii Musa kwa sababu ya ule moto ule aliokulaga alipokuwa mdogo, alikuwa anaishi mnaita nyinyi kisefe. Yaani akisema maneno yanakuwa sasa sasa, unaona eh? Sasa sisi sasa sasa sasa. Nafikiri wa pale ndo angekuwa rafiki zake sana. Sikasirika, lakini wa pale ni kawaida. Wala yantaliku lisani fa arsil ila Harun, ulimi wangu si fasaha ya Rabbi, huo utume ungempa Haruna. Unaona? Haruna ndo anaufaa. Haruna ana yani kaka akisema utapenda. Mungu akamwambia sawa, sasa wewe na Haruna wote mitume. Sawa? Wewe usikupe jukumu na Haruna naye nimemtia humo ndani. Dua hiyo eh? Nabii Musa ndiyo alomuomba Mungu Haruna awe mtume. Unaona eh? Hivi ndio vitu unavyotakiwa unaposoma Qur'ani huo unazingatia. So unakurupuka tu. Unaona? Nabii Musa ndiye aliyemuomba Mungu Haruna awe mtume. Mungu akamwambia haya, idhhaba anta wa Haruna. Sawa? Nenda wewe na Haruna sasa kafanyeni hiyo kazi. Basi angalia mitume mjomba Mungu akiwatuma. Bado hajakubali hivyo. Akamwambia Mungu, lakini hiyo balaa itakayozuka huko ya Arabi, maana nikisogea hapo ndio sasa nitakuwa nimejitangaza, watanijua kwamba ndio muuaji yule hapo chifu lake sasa. Ya Rabbi, kasheshe hilo, ninafanyaje? Mwenyezi Mungu akamwambia basi nimekupa pawa. Wa matilka biyaminika ya Musa, huo mkono wako wa kulia umeshika nini? Lile rungu lake lile. Mzee akamwambia wewe nenda nalo tu. Maana alishajua huyu ni mtume wa, kama mtume wenyewe ndio huyu. Hao watu wanaopewa awe mtume wao shughuli wanayo. Kwa hiyo acha ende na rungu lake, maana huyu ni mbabe haswa, yaani mtume mbabe Nabii Musa. Hakuna kule kuchekeana, wewe utakapoamua ngumi ngumi, vita vita. Yeye utume wake ndio hivyo. Na ndio maana unaona ndio mtume mwenye watu wengi nyuma ya Mtume Muhammad. Baada ya Mtume Muhammad kuwa na watu wengi anaomfuatia Nabii Musa. Kwa mtume kwa sababu ya hikma, uhodari wa kuongea na watu na kuwaelekeza dini, ndio huyo mkusanyia watu wengi. Musa ubabe. Unataka utaamini, hutaki utaamini. Kwa hiyo watu walikuwa wengi kwa ajili hiyo. Ni rungu mtindo mmoja. Akamwambia hilo rungu hilo ulioshika mkononi nini hiyo? Akaambia ifimbo ile ni istinasi. Mwenyezi Mungu anataka tu kumsemesha mja wake, sio kwamba anauliza kuwa hajui. Unaona eh? Akamwambia fimbo langu la Arabili huko nilikotoka nilikuwa nikilitumia sana. Unaona?
Nachungia, wakati mwingine mti ukiwa mrefu nalinyosha hivi linarefuka linashika matawi na wainamishia mbuzi wangu. Unaona? Kishaona mambo mengi, akamwambia Mwenyezi Mungu. Unaona? Na nikitembea ninategemea pia, sawa? Wali fiha maaribu ukhra. Na nina matumizi mengi tu, kasema ukweli. Wenda azimu wako akinifanyia wenda azimu. Unaona? Kongota tu. Nayo kazi nyingi sana ipimo. Mungu akamwambia alqiha, ipige chini. Alipoipiga yeye alqaha, sawa? Fa idha hiya hayatun. Tabala limeibuka joka kuitupa chini. Pa! Joka mjomba. Tena joka haswa, yani ule mlima ule limekaa juu kule, kinaonekana kimlima kidogo, yani linaweza likauzunguka ule mlima na Musa mwenyewe. Sawa? Ndio maana Mwenyezi Mungu asema fawalla mudbira. Baada ya kuliona Nabii Musa mbio alikimbia, kwa sababu sio joka mchezo eti. Alipomwambia alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya thubanun mubin. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu asema hivi, joka kuu. Unalijua joka kuu wewe? Usifanye mchezo. Musa mbio. Akamwambia Mwenyezi Mungu, simama, rudi hapa. Inni la yakhafu ladayya almursalun. Mitume huwa hawaniogopi, unatakiwa kunizoea. Sawa? Ndio vituko vangu hivyo, Mungu wako unatakiwa kunizoea. Rudi. Karudi na anaambiwa alishike hilo joka hilo limekaa mno. Shika tu, usiogope. Ameshika mkiani kabisa huko. Kule mbele sio mchezo. Kama ngui kushika hivi mkononi, fimbo ile ile. Akasema ase. Sasa hapa ninakwenda bila wasiwasi, kwa sababu akinichezea tu ase nikiwawekea hapo hao watasalimu amri. Ya Rabbi, hapa hamna wasiwasi, ninakwenda. Akamwambia basi nenda kafanye kazi yangu sasa. Wewe ukifika mwambie Haruna naye nimemtuma. Haya, bismillah, pambaneni. Basi hakukumbuka tena watu walioacha huko. Angalia kazi ya utume mjomba. Na akamwambia wazumu miadaka ila janahika, hebu ingiza mkono wako kwa pani halafu ubane na kwapa yako. Sikiza Mwenyezi Mungu. Mungu asemwache mtu rafiki yangu. Anamchemsha hapo nabii yake hapo. Fimbo imesharudi kawaida. Anamwambia wazumu miadaka ila janahika takhruju baidha min ghairi su'i. Sawa? Uingiza mkono wako kwa pani, ukumbatie, halafu utoe hapo. Ukitoka utakuwa mweupe kama choka. Usiogope ukafikiri ugonjwa huo. Hakuna ugonjwa hapo. Na kuonyesha linuriyaka yauma min ayatina al-kubra, tunataka tukuonyeshe leo ishara zetu zilizo kubwa kubwa, uamini kwamba tuliokutuma ni wababe. Fanya hivyo. Basi alipoingiza mkono kutoa hivi, I said utafikiri kipande cha karatasi yake mweupe jama, yaani huu mwingine kawaida, huu mweupe. Akasema iko mingi lakini inaenda kwanza hiyo, tumekuonyesha uamini. I say hakukumbuka watu walioacha nyuma. Kateremkia upande wa pili wa mlima safari. Watu wame, alafu Mungu angalia uwezo wake, kwa sababu Musa ile baridi ilitafuta sababu tu. Sawa? Alipoondoka ile baridi ilikata, hali ya hiyo ikawa safi, lakini wale wasafiri wakaona sasa wanakokwenda hawapajui na mwenyeji hakurudi. Kwa hiyo wakaamua kurudi kijijini Madian, kwamba jamani, huyu mwanamke turudini naye na huyu mtoto tukamwambie baba yake kwamba ndugu wale wa familia ndio waliomsindikiza, maana yule bwana hana marafiki pale. Tukamwambia mzee kwamba kilichotokea kwa yule mkuu wako hatujui, kapanda mlima mmoja kateremkia bondeni hakuturudia. Kwa hiyo waliporudi na Shuaibu kusikia hiyo hadithi akasema basi tayari hapo jangwani hapo kuna kitu kimempata huyu mtoto, keshaingia kazini, kaeni tu, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, atakuja atarudi. Ndio Nabii Musa alipoingia Misri. Alipofika kafika siku ya Idi. Pale Misri ni Idi, Idi ya kikafiri yani. Watu wanataadhimisha uungu wa Firauni. Wamekusanyika nchi nzima uwanjani, wa swala moja kubwa kwa ajili ya Mungu mtu. Firauni kavaa mijoho yake kakaa kule, anapata rakaa, watu wanasujudu kule, anaangalia. Sasa alipofika nyumbani Nabii Musa kwanza Mungu bariki, akamkuta mama yake. Alhamdulillah, afya nzuri, maisha mazuri. Mama vipi mwanangu, ulipotelea wapi? Nimejua umekufa. Sema Mungu amenistiri mamangu, sina shida, niko salama. Ehe, sasa nimerudi, Mwenyezi Mungu kanituma mimi ni mtume hivi sasa. Kwa hiyo Muislamu wa kwanza kabisa kushahadilia alikuwa mama yake Nabii Musa. Mwanangu asema kabisa, na Mungu ameniambia Firauni awaache wana wa Israeli. Manake wale walikuwa ndio watumwa pale Misri, wakifanyishwa kazi mashambani, kwenye viwanda, majumbani, hawana mahala pa kwenda. Musa anaambiwa wakusanye, akawaweke mahala pamoja, awe ndio mtume wao sasa, Bani Israeli. Subhanallah. Mwanangu umekuwa mtume kabisa, basi muumini wako wa kwanza ni mimi. Akaambia afuate kakangu. Yuko wapi Haruna? Haruna wakati huo yuko kwa Firauni, alafu ana cheo. Huko kwa Firauni ana cheo. Akaambia kaka yako ni mtu mkubwa sana kwenye serikali ya Firauni, ana cheo kikubwa. Asema subhanallah, mtume wa Mungu na Firauni wapi na wapi? Anambia sasa yeye hana habari, wewe nenda kapambane huko. Basi akatoka bwana saa 4 asubuhi, kawakuta watu wamejaa uwanjani, rakaa zinaendelea. Kasimama nyuma kule, Firauni wewe Firauni! Watu wanamwangalia, jitu kubwa sasa, ni defu namna hii. Watu wanaanza kukumbuka, hivi nani huyu? Sio Musa kweli? Sasa aise Musa huyu, huyu ni Musa. Firauni anasema mwacheni aje, maana atatupa stori ndefu huwa katoka wapi? Na miaka yote tumemtafuta kila mara, amejificha wapi? Mwacheni. Basi bwana akavuka watu akasimama pale. Unasemaje sasa bwana, huko nilikoondoka huko baada ya kumtwanga yule mtu wenu, huko nilikoondoka huko, kufika huko Mungu kanipa utume. Hivi unaona nimerudi, ni mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Agizo, wewe uniamini na watu wote wa Misri waniamini, sawa? Halafu wana wa Israeli waacheni sasa, msiwafanyishe kazi, muwakusanye pamoja, mimi ndio mtume wao. Nimeletwa kwa ajili ya kizazi hicho, lakini nyinyi kukubali kwamba mimi ni mtume ni jambo zuri kwenu, kwa sababu hamtonifanyia vurugu. Waacheni wana wa Israeli wanifuate, niwapeleke mahala ambapo patakuwa salama, wakae wafanye ibada, wamjue Mungu, na mimi ndio mtume wao. Hicho tu ndio kilichonileta. We. Firauni akamwambia Musa, alam nurabbika fina walida, sio sisi ambao tumekulea ukiwa mdogo, wala basta fina min umrika sinina, ukakaa kwetu hapa katika umri wako miaka mingi tu umeipitisha kwetu hapa. Wa fa'alta fi'lataka allati fa'alta, na usisahau ulifanya jambo lako la ajabu hapa ulilolifanya, tunakumbuka umeua mtu na hujahukumiwa. Wa anta minal kafirina, kama kutomwamini Mungu ni kufuru, hata wewe Musa ni kafiri, umeua. Akamwambia fa'altu idhi wa ana minadh-dhalimin, hata mimi wakati ule nilipofanya vile nilikuwa mkosefu. Falamma nsaraftu ankum, nilipoondoka, hadani rabbi, Mungu akaniongoza huko nilikokwenda. Wa ana minal mursalin, sasa mimi ni katika wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Firauni nifuate, uache na wana wa Israeli, na nyinyi wote nifuateni, tafadhalini fanyeni hivyo. Sasa mkamateni. Hapo balaa ilipoanza. Mkamateni. Tunajua askari hakuna, wanakwambia mtu alikuwa na jeshi kubwa katika dunia, katika historia, Firauni namba 1 alikuwa na askari milioni 60. Milioni 60 askari watu, yani watu wengi kuliko wa Tanzania nzima hii, wote askari, achilia mbali raia. Ni mtu mbaya, kwa hiyo kajitayarishia jeshi haswani. Kamata jamaa anatimua na mifarasi kuja kumshika hivi, akaangusha kile kifaa ti, basi likaibuka lile joka pale.
Watu mbio. Firauni akaona akamuuliza Musa, lakini kwa adabu, ukali ule umeisha, maana watu wote wamekimbia ujue, kabaki yeye na Firauni, watu wote wamekimbia uwanjani mbio haswa. Sasa yeye kakaa kitandani kachelewa, kwa hiyo kakaa pale. Unajua Musa, usimlingishie uchawi huo, uchawi. Kumbe ulipoondoka hapa umejifunza uchawi? Amuuliza. Ulipoondoka umeenda kujifunza uchawi? Amuuliza. Akamwambia, jiitukum bi aya, nimekujieni na ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ishara za Mungu, mumjue. Wale mabwana wamekimbia mbali, na ikakaa pale Firauni hana namna. Akamwambia basi, atumiduni bisihiri, unalingishia uchawi? Hataki kukubali kwamba ile miujiza. Unalingishia uchawi? La atiyanna bisahirin mithli, na mimi nitaleta wachawi, sawa, wenye uchawi kama huo wa huyo nyoka wako hapo, sawa, tupange. Maana hii umenishtukiza hii. Hapo huwezi kujifanya umeishinda. Tukubaliane lini tukutane hapa, alafu tuonyeshane ubabe. Fajal baina na bainaka mawida lan nukhlifahu nahnu wala anta, tuweke ahadi kati ya sisi na wewe, ahadi hiyo isivunjwe na sisi wala wewe. Makana nsua, sio hapa tulipo sasa. Tutafute sehemu uwanja uliokuwa mkubwa, watu waje mashariki na magharibi waone shughuli. Firauni anamwambia, lakini kirafiki kweli hagombi tena. Maana lile bwana liko pale lina patrol linazunguka zunguka, analiangalia. Lakini Musa jamaangu, kaa kweli huko umesomea fani kubwa sana. Hataki kukubali kwamba yule ni muujiza. Basi Musa akamwambia, mau'idukum yaumu zina, siku yoyote ambayo haitokuwa na matatizo ya kimbunga, mvua wala usumbufu, pametulia, sawa. Wa an yuhshara an-nasu duha, na watu wakusanywe mida saa 4 saa 4 hivi, pasiwe na jua kali la kuwachosha wala nini, wakusanywe uwanjani waone shughuli. Basi hapo ahadi ikakubaliwa. Nabii Musa akamuita Haruna, bwana njoo kakake. Yule bwana akatoka upande wa Firauni kule, akaja akasimama na Nabii Musa akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah. Mimi ndio muumini wa kwanza hapa, bwana Musa we ni mtume, haina swali, na muumini niko hapa. Firauni anasema, jamaa, ndio watu wananigeuka kienyeji yenyeji hivi. Ambia haina, tutaona tu hiyo siku. Basi akamchukua Nabii Harun, anarudi naye nyumbani. Njiani ndo anampa salamu kwamba bwana wewe, Mungu kaniambia wewe ni mtume pamoja na mimi, tuhangaikie wana wa Israeli waachiliwe katika utumwa waliokuwa wanao hapa, tuwapatie taifa lao, tukae tuwaongoze. Ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo twende nyumbani tukapange. Wanarudi nyumbani, Firauni akaita sasa naye washauri wake, jamani, hali mmeiona nyinyi wote mmekimbia, mmeniacha pale, tunafanyaje? Naambiwa basi, si umeona atuma tu. Wa arsil fil madaini hashirin, kusanya, sambaza, tuma watu wa kwenda kila sehemu mijini, ya atuka bikulli sahirin alim, wakuletee kila mchawi bingwa, asibaki mchawi mjini huko. Basi safari, hawa Nigeria, Senegal, hawa wapi sijui wapi Bangladesh, wanatafutwa safari wachawi kukusa. Mjomba, wachawi wamekusanywa, kila mtu kabeba mkoba wake wote yani. Kuna ajira huko kubwa kweli kweli ukishinda. Wakakusanyika bwana. Walipokusanyika Firauni alipoona wametimu, Akatuma taarifa kwa Nabii Musa, mwambieni yule bwana niko tayari aje. Nabii Musa akatoka na Harun. Harun anamwambia mdogo wangu, hali nzito lakini leo bwana, mimi nimekuamini tu kwa sababu wewe hata toka udogo wako nimekupenda sana. Lakini hii hali tunayokabiliana nayo ni kifo hichi bwana mdogo. Aambie usiwe na wasiwasi mzee, yale uliona pale yani ile photocopy, sasa tunaenda na original. Twende. Basi wakafika watu wamejaa, yani askari kama mvua, raia uwanjani. Nabii Musa akabidi atoe wazi kwanza. Akaambia jamani, haya yote hayana umuhimu wowote kama mkikubali kwamba Mungu yupo. Eh bwana Firauni, wewe sio Mungu, hata wewe unajua. Sawa? Sio mimi tu. Firauni wewe unajua kwamba wewe sio Mungu. Bwana tafadhali. Hii dunia haiko hivyo unavyofikiria tena. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni ufalme umetumia sana. Umashuhuri umeupata sana. Ukubwa kiasi inatosha ndugu yangu, mjue Mola wako wa kweli, acha kujitangaza. Ai. Ukiwa na mshauri mbaya, unajua Firauni yale maneno aliyapokea kabisa. Ni ajabu ya Mungu kabisa. Ujue huyu Ibilisi, unamwona Ibilisi? Laanatullahi alaihi. Lakini yeye alifika mahala hata yeye alienda kumshauri Firauni kwamba habari ya kujiita Mungu aache. Wewe fikiria. Fikiria mtu amekuwa mbaya mpaka yule anaoshauriki watu wale wabaya kaona huyu jamaa kavuka pale. Ili tukio la Nabii Musa wakati wanajitayarisha kukabiliana hapo kwenye uchawi, Firauni Ibilisi alikuja kwa Firauni. Ana kinani chake cha zabibu. Zabibu si unajua zilivyo eh? Inaitwa nini? Sio, ni zabibu eh? Zile ziko Dodoma zile. Kinakuaga kifungu hivi. Zinajifunga pamoja hivi. Zabibu naam. Amekuja anakula Ibilisi. Kama shehe, kaja kama shehe. Akafika mpaka kwa Firauni akakaa pale akawa anakula kula, akamwambia bwana, hivi mtu kama akikwambia hichi kinani kifungu cha zabibu, mimi naweza nikakigeuza dhahabu, utaniamini? Akamwambia nitakuaminije sasa, si ukigeuze sicho unacho hapo? Uniambie mimi ninaweza kugeuza dhahabu alafu usigeuze. Sasa nitakuaminije? Kigeuze. Basi Ibilisi akafanya tu. Aisee, ni dhahabu kabisa. Imekaa sura ile ya kidole cha zabibu, lakini dhahabu safi. Firauni ana test ni dhahabu kabisa. Akamuuliza, wewe elimu hii unayo? Anamuuliza Firauni, wewe unaweza kufanya hivi? Firauni akamwambia mimi siwezi. Ibilisi akamwambia, sasa ndugu yangu, mimi na uhodari wangu wote huu wa kuwa naweza kubadilisha zabibu kuwa dhahabu, bado sijajiita Mungu. We na ujinga wako huo kuwa hata we kutengeneza dhahabu tu hujui, unakuwaje Mungu? Ibilisi huyo anamwambia, hicho kiburi ulichofanya kinatosha. Mimi mwenzako, amwambia kabisa, mimi mwenzako nilikuwa mfalme mbinguni, malaika wote mi bosi wao. Basi nimembishia Mungu amri yake hii moja tu, kanambia msujudie Adam, nikamwambia sitaki, nimelaaniwa mpaka leo. We mwenzangu kila siku unafanya kosa kubwa kuliko nililofanya mimi yale. Yaani mimi nimefanya mara moja nimelaaniwa maisha. Wewe yale makosa niliyofanya mimi kila siku unafanya moja. Utalaaniwaje jamani? Firauni aliona maneno ni kweli. Akamshauri Hamana. Unajua mpambe nuksi anaitwa eh? Yuko pembeni jamaa mmoja anaitwa Hamana. Huyo jamaa watu wengi hawamjui, wanasikiaga Hamana alikuwa Msomali. Msomali, huyo jamaa alikuwa Msomali. Hamana, unaosikia Hamana. Na elimu yake kubwa sana ilikuwa ni elimu ya nyota shakli. Yule jamaa alimjuaga Firauni atakuja kuwa mfalme kabla hajawa. Maana Firauni kazi zake za mwanzo alikuwa anachimba makaburi pale Misri. Ndio kazi yake ya mwanzo. Alikuwa kijana masikini duni sana, alikuwa kazi yake alikuwa anachimba makaburi pale Misri. Anachimba makaburi anauza. Yaani yeye anachimba makaburi kila siku. Nyinyi mkiona maiti mnakuja kununua kaburi kwake. Sasa kilichofanya watu wampende, alikuwa na huruma sana. Ni ajabu yule alikuja kubadilika baadaye, lakini wakati huo alikuwa na huruma sana. Na ndio maana anakwambia watu masufi wanapenda umaskini kwa sababu umaskini unatia huruma. Ukiwa maskini huna kiburi. Unaona?
Utawapenda watu, utawaonea huruma. Ukiwa tajiri ndio dharau inaingia kama Mungu asipokusaidia. Lakini masikini unamfanyia kiburi nani? Cha nini hicho kiburi? Kwa utajikuta lazima uwe mwema tu. Allahu Akbar. Masikini ni suna, lakini da ngumu kweli suna. Ufalme aliupatia hapa. Unaona?